Amina Mwandagasya.
Nani wewe? Nani ndugu yangu?
Ah, Mwakilembe huku.
Ah, simu za Kichina mara namba inakuja yenyewe, mara namba inakuja ina jina, mara namba imekuja hapa si Kim Jong Un. Sasa nasema nani nipigia simu ni nani? Yaani sasa najiuliza, mara umepiga mara ya kwanza ilikuja Kim Jong Un. Mara ya pili mara si Makonda ameshaapishwa.
Ehe,
Sasa nashindwa kuelewa sasa ni wewe.
ehe. Ni mimi ya.
Ehe. Kuna tatizo ndugu yangu Mwakilembe au kuna habari gani?
Mm. Tatizo lipo kubwa sana baada ya mtaalam Kim Jong Un kutuambia kuwa tumekumbatia dini za watu, ndo maana hatupigi hatua.
Ehe, ehe. Oho.
Sasa nikawa najiuliza, kwani hivi huku Afrika tunavyoona madini yanachukuliwa tu, mamichanga yanapakiwa kwenda nje, ni makasisi na mashehe ndio wanahusika kupakia au kuingia mikataba hiyo nani mambo.
Ah, amesemaje? Amesemaje? Sijakusikia vizuri.
Amesema Afrika mpaka itakapoacha kukumbatia dini za watu ndio itapiga hatua, kwa sababu hiyo hatua hawapigi kwa sababu wamekumbatia dini za watu.
Ah, ah,
Sasa nikawa nashangaa tangu lini maaskofu wameenda kusaini mikataba ya hovyo hovyo huku Afrika?
ah, ah.
Mm-hmm.
Ah. Kim Jong Un kiongozi wa Korea Kaskazini, mzee wa kutetemesha huyu, mtata kiboko ya Marekani, ambaye amesema kwamba aliwahi kuzungumza siku moja ya kwamba wako tayari kula nyasi.
Yes. Uh-huh. Eh.
Wako tayari, maana kuna kipindi alisumbua alisumbua alisumbua, ikabidi Trump amwambie Urusi, hebu ongea na kijana wako bwana, nenda kaongee, tunakuomba sana ndugu yetu, tunakuomba sana, nenda kaongee na kijana wako.
Mhm. Mhm.
Hapana, sasa mimi nitaongea naye vipi bwana huyu bwana? Sasa bwana anapiga na makombola mpaka tangu mwaka 2022 kafanya majaribio 100
Mm. Du.
na majaribio 100 ni asilimia 99.01 au 0.0 yamekamilika.
Mm.
Yani jana hapa kafanya majaribio ya, unajua na makombora fulani yale makubwa yale medude ile
Mhm.
inaitwa Taepodong.
Mm.
Sasa kuna Taepodong kwanza, Taepodong ya pili, Taepodong tatu, Taepodong nne, Taepodong mpaka 16. Maana ni kwamba ana yale madude Taepodong 16. Yako mabara mangapi Mwakilembe hii dunia?
Mhm.
Ah, tuzungumze kwanza, maana sasa msije mkaja siku moja anaanza kuhesabu tu, anahesabia moja moja. Lazima mujifikirie, ametoa Taepodong 16. Najiuliza tuna mabara mangapi?
Alafu hizo Taepodong ni ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, ambayo inatoka bara moja kwenda lingine.
Hizo hawana habari.
Kwa hiyo wewe unaniuliza mabara tunayo mangapi?
Mimi nauliza tu, maana mwisho wa siku lazima tuulizane. Tusipoulizana hapa itakuwaje? Lazima tuwekane sawa. Nauliza Mwakilembe, hivi jamani, hii dunia ina mabara mangapi?
Mabara yako saba.
Yako saba.
Eh, kwa kila bara mnagawiwa mawili mawili.
Ah, kwa mnakula mawili mawili. Alafu wanabaki wenyewe. Wanabaki wenyewe, maana nyinyi mmepoteza mwelekeo. Mwakilembe leo asubuhi nilikuwa nazungumza kwa nini baadhi ya jamii katika historia ushahidi haupo.
Mhm,
Unasikia tu mji wa Salemu ulikuwepo maeneo fulani, lakini wanasayansi wamefuata, hakuna ushahidi.
mhm,
Unasikia tu kwamba Sodoma na Gomora ilikuwa sehemu fulani, wanasayansi hakuna ushahidi.
mhm,
Unasikia Atlantis ilikuwepo, ulizama, hakuna ushahidi. Unasikia mji wa Thinisi. Kwa nini miji mingine ilikuwepo zamani lakini leo hii haipo? Ushahidi haupo.
mhm, mhm,
Kwa nini? Kwa sababu ilifika sehemu Mungu amekupa akili usitumie katika mema, katika mazuri. Waliibuka watu wachache wakajifanya wao ndo yaani wao ndo wanakula mali za hii dunia, wao kama wao.
mhm,
Hatujui sasa ni Mungu alikasirika, hatujui ni viumbe walikuja duniani wakapiga makombora.
mhm.
Unajua Mwakilembe, ukipigwa nyuklia ushahidi hamna.
Eh, ni kweli.
Ukipigwa nyuklia Mwakilembe ushahidi ni hamna.
Mhm.
Yaani atakuja mtafiti atafanya utafiti wake hapo, hapati kitu.
Kwa sababu ni ardhi hiyo.
Inapigwa ups and down.
Eh,
Yaani ya chini inakuja juu, ya juu inaenda chini. Alafu ya chini imeteketea, juu imeteketea. Up and down.
kwa hiyo
Sasa nakuuliza Mwakilembe, mimi huyu bwana amefanya kombola jana na juzi.
eh, ame, eh,
Hiyo inaitwa Taepodong.
Teopodong ni yale makombole madude yale makubwa. Unafahamu ile Sarmat ya Urusi? Aina ile sasa.
Okay.
Gari linalobeba na matairi karibia 24. Kwenda hii yani gari linalobeba makombola matairi 24. Sawa? Alafu ile kombola hiyo gari dereva ni wa mmoja tu.
Uh-huh.
Dereva yani huo mtambo sasa unaobeba huo mkombola, dereva ni mmoja tu.
Mm.
Alafu huo mkombola ili yani inabidi unatumia ngazi kuupanda kwenda juu.
Mhm.
Sawa, ni kama inataka kukaribia usaa fulani hivi kama nguzo hivi.
Mm.
Mbona ni mdude?
Eh.
Unaona Mwakilembe haya magari yabeba mafuta haya.
Eh.
Ehe. Ukubwa ule lakini ni kubwa zaidi, alafu imenyoka kwenda mbele, ukubwa ule.
Eh.
Umeona? Sasa kama gari inobeba ni matairi 12, unafikiri urefu kiasi gani? Alafu kingine Mwakilembe ndo nikakuuliza kwamba mwamba amefikisha makombora ya Topodom yamefika 16.
Mhm.
Ukisikia Topodom 16 maana yapo 16.
Yes.
Umeelewa? Sasa yule ile pale ni ICBM Intercontinental. Sema nao mtaapili wamechoka kuishi wamalize. Na wamekengeuka, wamalizeni wamekengeuka.
Mhm. Mm.
Sasa kuna mtu mmoja ananiambia kwamba zamani pia hii nuclear mabomu watu yalikuwa zamani.
Mm.
Miaka mingi zamani.
Mhm.
Mabomu yalikuwepo. Watu walimalizana sana miaka mingi, sio kizazi hiki cha nyuma kidogo.
Mm.
Walifutana sana.
Mhm.
Walifutana sana. Sasa nakuuliza Mwakilembe, hivi ina maana kwa mfano mwamba maana sasa watapiga mawili mawili, Afrika mawili, Ulaya Kusini mawili, Kaskazini Amerika mawili, Ulaya mawili, Australia mawili, alafu visiwa vile yatapigwa yale ya kawaida.
Eh. Mhm.
Vile visiwa au vile visiwa atavizamisha. Kama Australia itazama, Denmark itazama, Finland itazama, na msipokuwa makini wa Afrika mnaweza mkazamishwa na nyie au ili bali wakagawa katikati.
Mm.
Wakagawa katikati. Mwalimu wa neno la Mungu, hiyo ni hiyo ya makombola ni kwa ajili yetu sisi viumbe.
Mhm.
Watu lazima wawe na akili timamu. Na hayo madude yanatengenezwa ili watu muwe na akili.
Mm.
Yaani ukiona Kim Jong Un anatengeneza madude kama hayo, maana nyie muwe na akili, nyie wengine huku duniani muwe na akili, mfikirie vizuri, mtumie rasilimali zenu vizuri, msiwe watu wa ovyo ovyo.
Mm.
Mkiwa watu wa ovyo ovyo au madude ni kwa ajili yetu sisi.
Mm.
Mwalimu. Sasa amesema kwamba
Afrika iendelee kwa sababu tumekumbatia dini za watu.
oho, nimekumbuka.
Na amesema ninashangaa Waafrika wameaminishwa vipi na wakaamini kuwa kuoa mke zaidi ya mmoja ni dhambi, lakini ushoga na usagaji haki za binadamu.
Aya. Aya.
Ndicho alichokiongea. Sasa ndio na mimi nadhani, kwa sababu kiukweli ukijaribu kuangalia hii aliyoongea jamaa ni very true, kwa sababu hasa hasa Christianity, dini ya Kikristo ndio imekuja kuleta majanga makubwa mno, Bwana Mwandagasya, Kwa sababu kureduce population, kwa sababu mambo yote ambayo yanataka kuni mara, unajua kuna stage kama nne hivi. Stage ya kwanza ni divorce, ambayo divorce ilikuwa nafuatilia, walikuwa wanasema nafikiri ni kwa wiki nadhani, wilaya ya Ilala peke yake wana process talaka 300 weekly, na hizo talaka 300 ni za wanini Wakristo ambao wameambiwa waoe mke mmoja na wao wakakubaliana.
Na hao Wakristo wengi walifanya wasomi.
Wakristo wengi wanajidai ni wasomi na wanajidai kudharau wenzao hawa Waislamu, ambapo sasa ukiangalia sasa hivi duniani Uislamu unakuwa kwa kasi kubwa kwa sababu Waislamu
Leo kuna kesi wanasikia kesi moja, mama ananiambia kwamba bwana Mpoki, dada yake mme wake ameoa mke wa pili, yule mwanamke ameenda kuchunguza kuangalia kama je ni kweli mme wangu kaoa mke wa pili. Lakini kinachomuumiza yule mwanamke anasema kwamba kwa nini mme wangu anabisha? Mimi najua una mwanamke mkono unabisha, lakini sio kama anataka kuachana naye. Kudhibitisha. Kuoa wake wengi ni dhambi. Ushoga sasa ndo haki za binadamu wa Kilembe.
Na umeingia mpaka kanisani, mpaka kiongozi mkuu wa kanisa anawaagiza maaskofu wake wawafungishe ndoa wa mashoga.
Aya.
Lakini Ikitokea muumini wa kanisa hilo hilo akasema baba paroko, nimejisikia niongeze mke wa pili, ataambiwa hapana, Biblia imekataa. Lakini kwa hiyo sasa ndicho Kim Jong Un amesema.
Sasa wewe Mwakilembe, mke wa pili unataka utaki kuoa mke wa pili. Mwalimu wa neno la Mungu unataka mke
Alafu sio tu kuoa mke wa pili, bado huyo huyo mke mmoja ambaye umeambiwa umuoe, ambaye ni mmoja, naye kaingiziwa kichwani matakataka.
Kwamba naye hawezi kubali, yani sitaki mimi. Mimi kwani wanaume wameisha?
Sitaki.
Kwani wanaume wameisha? Yaani mimi niolewe na mwanaume mmoja, kwani wanaume wameisha? Eti anasema eti yeye aolewe na mwanaume aolewe eti kwamba awe mke wa pili, kwani wanaume wameisha?
Sasa hilo ni tatizo kubwa.
Kwa Mwakilembe sasa Kim Jong Un yuko sahihi kabisa kwamba mtakuja kujitambua. Tumekuwa tukizungumza miaka na miaka kwa sababu hizi dini wanazitumia watu vibaya.
Eh, eh,
Na mmekumbatia dini za watu wengine na mmeshindwa kuzitumia vizuri. Na ili mjitambue, ili mpate akili, lazima mshike yale ya kwenu, yale ya wazee wenu.
mm,
Hata kama mkishika hizo zingine pia zitumieni vizuri kwa manufaa yenu nyie kama Waafrika. Na kwa hiyo Mwakilembe hatuwezi kuendelea.
mm,
Kim Jong yuko vizuri kabisa, twende kwa sababu upuuzi, ushenzi, utapeli umejaa makanisani, umejaa misikitini, umejaa kwenye majumba si ya ukombozi, umejaa huko.
mm, mm, mhm,
Mwalimu neno la Mungu, mimi sitaki kuzungumza sana kwenye hicho kipengele, lakini nasema wazi kabisa kwamba Kim Jong Un ni mfano wa kupigiwa makofi, sio mfano wa kuigwa.
eh,
Kumuiga yule uwezi. Unaweza kuiga kuiga kunya kwa tembo utapasuka msamba.
mm, mm,
Kumuiga yule uwezi, wale wameamua. Vladimir Putin alitumwa na Trump, nenda kamwambia bwana mdogo aache vurugu. Bwana mdogo Trump nani Putin akavumilia, akamtuma mtu, bwana nenda kaongea na Kim Jong Un.
mm,
Nenda bwana, mimi nenda bwana. Basi tayari ule mjumbe akaenda kule kuongea na Kim Jong Un kwamba Kim, yeye tunakuomba sana kiongozi wetu, tunakuheshimu sana, haya madude tunayakubali sana, haya madude ni yenyewe, yani amenyooka, lakini sasa tunakuomba sana Kim Jong, punguza basi kidogo, yani speed ni kubwa brother, speed ni kubwa, unatupeleka mbio mbio, speed hii hatujai kuizoea.
mm, mm,
Akamwambia yani kuliko yani watu wa Korea, sio yeye Kim Jong Un, sio yeye.
mm,
Sawa, yani watu wa Korea kama Korea wako tayari kula nyasi kuliko kuacha kutengeneza makombora na mabomu ya nyuklia.
mhm, mm,
Tutakula nyasi, hatuwezi kuacha.
mhm.
Mwalimu neno la Mungu.
Naam,
Basi bwana, ndo hayo tu ndugu yangu. Kwa hiyo sasa ni nyinyi mjitekete tu, wala dini haina tatizo, isipokuwa mmekumbatia sana.
nakushukuru bwana. Eh, eh,
Mmekumbatia sana mambo ya watu wengine, mmeacha ya kwenu. Shida ndio ipo hapo.
sawa.
Yaani mmekumbatia mambo ya watu wengine we. Mtume Muhammad kabla haja